Naitwa Sadiki Godigodi, ni mwenyekiti wa Tanzania Peace Foundation Taifa. Mkutano wetu ulikuwa unajihusisha katika mambo mawili. Kwanza, ukatili wa kijinsia, lakini pili ni mahusiano mema katika jamii. Swala la mahusiano mema katika jamii nadhani linafahamika, lakini pia ukatili wa kijinsia unafahamika. Lakini kikubwa zaidi ni kuangalia yale matendo ambayo yamekuwa yakiendelea kufanyika katika jamii zetu, hasa sehemu mbalimbali. Kumekuwa na vitendo ambavyo kwa kweli hatuwezi kuvivumilia kwa kukaa kimya. Kama viongozi tunatakiwa tuseme, tuelimishe, tufundishe, lakini pia jamii hii ichukue wajibu wake, yani familia hizi, kaya mbalimbali zichukue wajibu wa kwenda kukemea mambo haya. Kumekuwa na maongezeko kubwa la mauaji, kumekuwa na ongezeko kubwa la watoto wa mitaani, kumekuwa na ongezeko kubwa la vitendo ambavyo kwa kweli, manake hii ukatili ni mpaka hizi panyarodi, manake inaweza kaingia katika uhalifu, lakini inaingia pia katika ukatili kwa sababu ya mazingira tuliyokuwa nayo katika jamii zetu za Kitanzania. Lakini pia swala la mahusiano mema linaingia moja kwa moja. Mahusiano mema huleta amani baina ya makundi kwa makundi. Kumekuwa na migogoro mbalimbali. Hii migogoro kama kungekuwa na mahusiano mema, migogoro hii manake kwamba ingeimarika. Lakini mwisho kabisa nipende kusema kwa miaka hii ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kupiga hatua katika kiwango cha hali ya juu sana, na ndio maana tunatumia fursa hii pia kueleza yale ambayo amekuwa akiyatenda katika nchi yake kama kiongozi wetu mkuu wa nchi.
Kwa majina yangu naitwa Father Dr. Meshak Stanley Chindundwa, ni katibu mkuu wa Tanzania Peace Foundation. Leo tuko hapa katika hoteli ya Neverland, tuna mkutano wa ukatili wa kijinsia. Tunaongelea masuala ya ukatili kwenye jamii yetu ya Kitanzania, tukianzia kwa kaya moja moja, kwa mtu mmoja mmoja. Tunapoongea habari ya masuala ya ukatili wa kijinsia, yako mambo mengi mapana. Kwanza tunamwangalia mtoto katika jamii, jinsi anavyolelewa kuanzia nyumbani. Sasa hivi kuna wimbi kubwa la ulawiti, mambo ya ubakaji nyumbani, mashuleni. Kwa tunatoa elimu hii leo kwa viongozi wetu wa Tanzania Peace Foundation kuanzia ngazi ya mtaa, kata, wilaya hadi mkoa, kwa hayo mafunzo ili kuweza kung'amua mambo ya ukatili wa kijinsia kwenye jamii zetu, watoto, wakina mama kupigwa na waume zao bila sababu, mambo ya unyanyasaji, mambo ya kiuchumi, unyanyasaji.
Sheria ina maana nani zipo, lakini
Kwa mambo hayo ni mapana kwa nyuma wake. Leo tuko mahali hapa kutoa hayo mafunzo maalum ili jamii yetu iweze kuwa na huo utulivu.
Kwa jina naitwa Saleh Suleiman Manyonga maarufu. Kwa jina naitwa Saleh Suleiman Manyonga maarufu Manyoli au semaji la Dar City.
angalia kubaka.
Tupo katika swala zima la kuangalia masuala mazima ya amani na ukatili wa kijinsia.
Sasa hivi kosa la kubaka ni miaka
Sisi ili tuepukane na haya mambo ya ukatili wa kijinsia, kwanza tuishi kwa upendo, tusiishi kwa kuvumiliana. Tumekuwa watu wa kuvumiliana. Uvumilivu huzaa vitu vingi sana, kwa sababu mdomo hutenda. Ndio maana matokeo yake watu wanavumilia, mwisho wa siku yanafanyika matendo ya kikatili. Sasa ili tuepukane na haya matendo ya kikatili, ni kuacha kuishi kwa kuvumiliana, tuishi kwa upendo. Tukiishi kwa upendo, mengi mabaya hayatoweza kutokea. Kiukweli nchi yetu sasa hivi tumekuwa na malimbikizo ya mambo mengi na tabia ambazo ni nyingi zinazojitokeza. Zamani watoto wetu au sisi tuliozaliwa kipindi cha nyuma kidogo, ilikuwa ikifika siku ya weekend mnaweza mkachukuliwa na wazazi mkaenda shamba kwenda kushika jembe tukalima. Lakini sasa hivi tumekuwa na dhana jembe ni iPad au simu, mtoto kumpatia kucheza game. Haya maadili ambayo tunalea watoto wetu kama wazazi inabidi tuyaangalie na tuwe karibu na watoto wetu ili tuweze kuwatengeneza na kuweza kuwaweka watoto kuwa sehemu ya urafiki, ili tuweze kutambua changamoto wanazopitia katika masomo yao, katika shuleni kwao na katika matembezi yao.
Taasisi kwa majina naitwa Salehe Mpinga au Faustine Mpinga. Ni mjumbe wa taasisi ya Tanzania Peace Foundation Na leo tuko hapa katika kongamano letu la kupinga unyanyasaji au ukatili wa kijinsia. Tuko na viongozi mbalimbali kwa ajili ya kuelimisha viongozi wengine ambao sisi tuko tutaenda katika jamii kwenda kuzielimisha jamii zetu katika masuala mazima ya kupinga ukatili wa kijinsia na viashiria hatarishi, kwa sababu sisi ni taasisi ya amani, viashiria vyote vya uvunjifu wa amani tupo hapa leo kwa ajili ya kuvizungumza na kuvieleza na kufundishana ili tukafundishe jamii yetu, haswa haswa masuala yanayoendelea, masuala ya ushoga tunaenda kuyapinga moja kwa moja na kuwafundisha watu wetu na jamii yetu kwa ujumla, ili wakatae na tuendelee katika jamii yetu iwe salama kabisa.
Ni kumtakasa. Huo kumtakasa kunaendana na kwamba lazima akafanye tendo la ndoa na mtu ambaye ameandaliwa ili kuondoa ule mkosi, asije akaolewa tena mwanamume tena akafa. Na mwanamke mwenyewe katika jamii anaamini hicho kitu ni kweli kwamba lazima afanye vile. Lakini sasa madhara yake yanakuja kwamba mmoja, huyo mume mwanamume aliyeandaliwa kumtakasa huyu mama, afya yake inaeleweka na ni kipindi cha maradhi, au yeye mama yule mwenzake ameondokaje? Yeye mama ni salama? Kwa hiyo unakuta ni kweli ni mila na desturi, labda ilikuwa na lengo nzuri, lakini kwa wakati ukiangalia kutokana na mambo mengi ya mwingiliano inakuwa tena haina maana. Na mambo mengi, mengi tu ya mila na desturi, lakini pia kuna sababu zingine za ukatili, ushirikina. Ushirikina. Yaani mtu anaenda kwa nia ya kutaka, si kwa mimi naita si wale ni waganga, waganga wa kienyeji. Kuna watiba mbadala, watiba na waganga. Pale kwa waganga tunakuta kuna vitu vinaibuka vya ukatili. Mtu anaenda anaambiwa, wewe matatizo yote anakupata pale, yule bibi yule ndio anaua watoto wako. Kumbe mtoto ameumwa, hujafuata kanuni za afya, mtoto wewe umekuwa ni nyumba ya kupata matatizo ya nani. Matokeo yake mtu anatoka pale anaenda kuua yule bibi, tunapata mauaji ya vikongwe. Ni ukatili. Kwani kuwa mzee jamani ni kosa? Tangu alikotoka ujanani huko kote alivyokuwa anaua, wasimshike mpaka uje mshike wewe leo. Kwa hiyo hizi nani inasababisha sana sana ukatili, mfano mauaji ya vikongwe. Lakini mwingine anaenda anakuambia nataka utajiri. Jamani, eneo la utajiri hili kama alivyosema shehe wangu pale kwamba tukae na watoto wetu, tuongee na watoto wetu. Sasa hivi Mwenyezi Mungu amekuwa wa pili, ya kwanza mali. Vijana wetu wana ndoto za mali kiasi kwamba haoni sababu ya kukuacha wewe mzee uliyekaa pale, umemzaa. Kwa hiyo wanaenda kutafuta mali kwa waganga, wanaambiwa nenda kamuue au nenda kalale na mtoto mdogo utakuwa tajiri. Nimepokea mashtaka mengi na nyinyi mmesikia kwenye vyombo vya habari, watoto wadogo miaka 3, miaka 2, miezi 6 kanabakwa na mtu mzima, mtoto mdogo. Yapo kisa ameambiwa atakuwa na pesa. Hao ni waganga. Lakini pia bado ataambiwa, nafikiri tumeshuhudia mauaji ya albino, wenzetu wa ulemavu wa ngozi. Yote ni maagizo ya waganga yale. Huwezi wewe ukatoka tu pale ukaenda kumuua albino wa nini? Ni hao wenzetu.
Imekuwa chanzo pia cha ukatili. Unakatili maisha ya mtu, unamuondoa duniani ili upate mkono wake, wewe uwe tajiri. Hivi vyote vinakuwa ni visababishi vya ukatili. Kwa hiyo ukatili umetokana sehemu tofauti tofauti. Kuna ukatili wa kiuchumi, na huu hasa unawapata kina mama. Nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi, wazee wangu. Vijijini huko kina mama wanalima hicho nacho. Ukatili umekuwa ukifanyika sehemu yoyote, na hasa kwa watoto. Watoto wamekuwa hawana wa kumsemea. Watoto wamekuwa wanawindwa. Hakuna sehemu salama sasa hivi kwa mtoto. Hakuna. Tulikuwa tunategemea nyumbani ni sehemu salama ya mtoto tangu anazaliwa mpaka makuzi yake, lakini leo majumbani kumekuwa jehanamu kwa watoto. Nyinyi wenyewe mashahidi. Na hii imetokana wazazi, sheria.
Ina maana nani zipo,
Tumekuwa na shughuli nyingi za kiuchumi kuliko kupata muda wa kuangalia watoto wetu.
lakini
Watoto wanajilea. Sawa, maisha yamekuwa kutafuta. Lakini katika kutafuta, jamani, katika imani yangu ananiambia kwamba Mungu alifanya kazi siku 6, ya 7 akapumzika. Hivi wewe una kazi kuliko Mungu? Yote aliyoyaumba haya. Tenga siku. Kama siku ni nyingi, tenga masaa. Kwa sababu asubuhi baba anaamka 11, mama anaondoka 12 na masufuria yake.
angalia kubaka.
Anachokifanya tu, jana kulikuwa na hela anaweka hapo.
Sasa hivi kosa la kubaka ni miaka.
We hii ya shule, hii ya nani ya nani. Mtoto naye kishajua, akiamka anachukua hela ya shule, anakunywa kama ni chai nini, anaondoka. Akirudi mama hajarudi, baba hajarudi. Kulikuwa na kipolo kala, anaenda analala. Mama anarudi, mtoto kala, mmeshalala baba mmeshalala, haya kesho tena hivyo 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 hivyo. Madhira yanayompata huyu mtoto hapa katikati hana wa kumwambia. Tumekuwa tukienda mashuleni, nimekuwa nikipokea kwenye madawati yetu malalamiko ya watoto, makosa yanayotendewa watoto. Lakini ukiangalia sehemu kubwa kuna lose ya wazazi. Makosa ya watoto, amebakwa, amelawitiwa, yanaenda kugunduliwa shuleni. Shuleni mwalimu ndo anamgundua mtoto huyu, mbona anatembea kama batabata? Mzazi hana nafasi. Hana nafasi katika kukimbizana na maisha. Huyu mtoto anaanzia madhira pale nyumbani. Kwa kuwa baba na mama hawana nafasi, na yeye anakuwa jinsi anavyokuwa, anakuwa mdadisi, anaanza kutafuta vitu ambavyo na kuchangamana na makundi ambayo ya wale watoto ambao tayari wameharibika. Kwa hiyo anakwenda, utashtukia mtoto wako amvuta bangi, wewe hujui. Utasikia mtoto wako yuko kwenye madangulo, wewe hujui. Lakini yote hii ni kwa sababu wazazi tumekuwa mbali na watoto. Matatizo mengine ambayo watoto wanapata kutokea pale pale nyumbani, bado hajaanza kwenda shule, yuko nyumbani pale. Jamii zetu tunaoishi nao, utapenda watoto wako vizuri, unawalisha, unawapangia mahali pa kulala pazuri, lakini tuna huruma sana sisi Watanzania kuhusu wageni. Kaja mjomba wa watoto, nyie Abdalla nani mtalala na mjomba wenu. Huyu kijana ametoka kijijini, amekaa kule miaka mingapi, hamjui tabia yake. Amnadi amekuja tu sasa naenda kwa dada. Lala na wajomba zako. Na kwa kuwa unaondoka asubuhi, wale vijana wamekuwa wabaya kwa watoto, wanawalawiti, wanawabaka. Na mtoto ana siri moja, ukimwambia usiseme nitakuua, hasemi. Jamani, tunapata tabu katika kuwahoji wale watoto. Ndio maana mnakuwa kabisa kwenye dawati, yani marafiki, leo umeleta hiki, chezea, fanya hivi, mpaka akuzoea kuamini. Ndio anakuja kusema, kwa nini hukusema naye? Alisema ataniua, au amesema atamuua mama.
au atamuua baba. Kumgundua kwa yule mtoto ni tabia yake. Wewe mzazi, kwa sababu unajua tabia yake kwamba huyu mtoto hana tabia ya kukaa kimya, yani kukosa furaha, kuto kucheza na wenzake. Halafu mbona hata leo anatembeaje? Yale ndio atakayokuja kugundua, lakini hasemi. Sasa kama huna muda wa kukaa na watoto utagundua hilo? Anaenda kugundua mwalimu shuleni. Kwa hiyo nawasa ndugu zangu, hata tunapokwenda kwenye mahubiri yetu makanisani, misikitini, tuwaambie waumini wetu kuhusu kukaribisha wageni kulala na watoto. Huna sehemu, mweke sebuleni, mweke mgeni. Mtoto usimdisturb, mwache akakuseme, lakini utakuwa umeiokoa familia yako. Leo tunalalamika na mashoga. Tulishafanya nao interview mashoga sana tu. Lakini mashoga wengi ukienda kuwauliza hii kitu ulianzaje, 80% nyumbani. Kabisa, anakuambia nyumbani. Na kwa nini ukusema? Anasema nani akusikiliza? Hebu tumchukulie huyu ambaye ni mjomba, kaja kwa dada yake, kamfanyia hivi mtoto. Mtoto hata akiwa na ujasiri wa kumwambia mama, mimi mjomba kanifanyia, unataka kufanya nini hapa? Tena atakachofanya kumuondoa mjomba. Hajui kovu aliloliweka kwa mtoto ni la maisha, ambalo kuna athari zake. Akishazoea basi akikua yeye ndo anatafuta wa kumfanyia kitendo kama kile. Lakini hiyo ni athari kubwa sana. Hapo ni mazingira ya nyumbani. Bado kuna yule aliyeambiwa nenda kalale na mtoto mdogo, ni nyumbani vinatendeka. Haya, mtoto anatoka nyumbani sasa anaenda shuleni. Hapa katikati kuna vijana wavuta bangi, kuna mabodaboda, kuna nani, hana ulinzi hapa, anaenda. Vyote hivi ni viunzi. Haijalishi sasa hivi wa kike au wa kiume, wote. Tena wa kiume ndio wako vibaya. Yaani ndio anashambuliwa sasa hivi mpaka na wasiwasi kwamba hivi baada ya miaka 10 tutakuwa na mababa kweli? Wababa kaeni na watoto. Hatutakuwa na mababa. Hatutakuwa na mababa kwa jinsi ambavyo nani, kwa sababu unaenda shuleni, kesi zinazotoka shuleni, anakuja mmoja anasema huyu ndo alianza na huyu. Ukimuuliza na wewe alikufundisha nani? Huyu. Na wewe huyu. Yaani watoto 20 wanakaa hapa. Hiyo ni shule moja, pengine darasa moja. Na ni wa kiume hao. Yaani sasa hivi nguvu kubwa hiyo kwa watoto wa kiume na wenyewe wapewe kipaumbele. Tulipiga kelele sana kwa watoto wa kike. Lakini wa kiume sasa hivi ni hatari. Matokeo ya ushoga haya. Kwa ajili ya kunani watoto. Kuachia watoto. Waulize watoto matatizo yao. Wengine tamaa, kanafika umri yule kasichana ndio kanaanza kunani, wanasema mwalikigoli. Kuna tamaa zile, anataka avae kiatu kizuri, uniform yake iwe nzuri. Sasa baba wewe kila siku unakwenda huko. Hata akikwambia baba kiatu kime nani, atanunua. Nitanunua. Akipiga na mtu, wewe mbona kiatu chako, twende njoo ujaribu hapa. Anashawishika. Kwa hiyo tuwajali, tuwasikilize watoto. Lakini swala lingine pia ambalo linachangia sana ukatili kwa watu, hasa kwa watoto, kuvunjika kwa ndoa. Leo nimeshukuru sana kukaa na viongozi wa dini hapa. Ndoa. Jamani, ndoa mlizonazo ni nyinyi wazee, nyinyi ndio mna ndoa. Sasa hivi hakuna ndoa. Hakuna ya Mkristo, hakuna ya Muislamu, hakuna ya kimila. Mpaka imefikia mahali kwamba je, najiuliza, hawa watu si wanafungishwa ndoa na taasisi ambazo za kidini? Hivi tumeweka misingi gani? Zile, kuna semina zozote tunawapa watu wetu kabla ya ndoa? Mafunzo yapo? Eti shehe wangu, yapo mafunzo?
Sheria au akija tu pale bwana fulani anataka kuoana na fulani, lakini ubani mambo yameisha.
Ina maana nani zipo, weka
Hivi mnawaambia ndoa ni nini kweli? Zile semina zile, hapo tumekosea. Ile gepu ni baya baya mno, kiasi kwamba vijana wetu ndoa wameifanya kama mchezo wa kuigiza, wanapelekwa na hisia zao, hisia za matamanio ya kingonongono, lakini sio zile hisia kwamba namtaka mwenzi wangu tuishi, tuzae, tulee watoto mpaka tufikishane. Angalia Lakini hawa vijana wanafunga kwenye ndoa, kwenye taasisi zetu.
kubaka. Sasa hivi kosa la kubaka ni miaka.
Viongozi wa dini, kuna jambo la kufanya hapo. Tunaposema mmomonyoko wa maadili, unamomonyokea wapi? Najua mimi ni Mkristo, ni Mkatoliki. Kule ukitaka kufunga ndoa kuna semina zipo. Kwanza mafunzo ya ndoa, unapigwa darasa. Lakini je, baada ya zile semina kuna kufuatiliwa utekelezaji wake? Kuna kufuatiliwa utekelezaji wake? Lakini tujue wazi kwamba kiongozi bora, baba bora, mama bora anaandaliwa na taasisi ya kwanza inayomwandaa ni familia. Leo vijana wanapoanzisha familia kimchezo mchezo tu, unategemea matokeo yake ni nini? Sasa watoto wengi sasa hivi, vilio vingi sasa hivi vya kina mama, kina baba ni ndoa. Mpaka nimesoma kwenye mitandao kuna genge limeanzishwa anasema kataa ndoa. Kabisa, kuna genge la vijana kama mnasoma kwenye Jamii Forum. Kataa ndoa ni hatari. Vijana wameweka grupu hilo na wanahamasisha kweli. Kataa ndoa ni hatari. Na hasa kitokea kisa tu kwamba labda mwanandoa sijui kamuua mwenzie, mnaona kataa ndoa ni hatari. Lakini kweli makusudi ya Mwenyezi Mungu kuweka ndoa ni hatari. Elimu inatakiwa. Watoto wetu hawana elimu ya dini, hawana elimu ile ya kijamii, wanajipeleka wenyewe. Ile wewe nimekupenda, twende tukafunge tu ndoa. Unafunga ndoa. Mungu hana hiana, anawapatia familia. Lakini ndani ya mwaka mmoja tu, tena hiyo imekaa sasa hivi, watu wanaachana. Wanapoachana unazuka mgogoro wa watoto. Na katika kesi ambazo zinaongoza kwa Dar es Salaam, kwangu mimi kwenye eneo langu, sijui eneo lingine, ni za kutelekeza familia, za matunzo ya familia. Kina baba sasa wanakabwa koo, kwa sababu anaona fahari hapa amemzalisha huyu, huyu amemzalisha hapa, amemzalisha hivi, amemzalisha hivi, anakata mbuga tu kwa sababu uwezo Mungu kampa, hana hofu ya Mwenyezi Mungu. Huyo huyo ukimuuliza, je, unaonaje we kijana, mmezaliwa we na dada yako, kila ukienda huko ukirudi unamkuta dada yako ana mtoto, shemeji hayupo. Kesho ana mtoto wa pili, shemeji hayupo, unajisikiaje? Unajisikia vibaya, lakini wewe mwenyewe na wewe huko unazalisha. Kwa sababu hawa wanaopata watoto hawapati peke yao, wanapata na vijana wa kiume. Lakini athari zinaenda kwa watoto, ndio tatizo mnaoliona watoto mitaani. Hamna mtaa ambao umezaa. Halafu niwaambie, wale watoto tunaoona, zamani tulikuwa tunasema watoto yatima, hata wenyewe ukiwauliza nakwambia baba kafa, mama kafa. Ndio jibu atakalokupa haraka sana pale. Lakini kaa naye. Kati ya watoto 10 utakao wahoji, wawili ndio yatima. Wale watoto wana baba zao, wana mama zao. Lakini vijana walizaa wakashindwana, akapewa mama watoto akabaki nao, na yeye akasema hapana, siwezi, ngoja niwapeleke kwa bibi yenu. Watoto wanaenda kwa bibi, wanaanza kujilea. Bibi amechoka. Anapoanza kujilea sasa, anafika mahali anajiuliza, bibi, kwani baba yuko wapi? Yuko Dar, mama yuko Morogoro. Na jinsi wanavyojifanya kwamba wanapenda watoto wao, Wakipata nafasi wanakimbia, nimekuletea nani gauni nini. Sasa mama, kwa nini tusiende huko unakokaa? Mtoto akili inakuwa, kwani tusiende? Kwa nitakuja kukuchukua wewe, baki tu. Mwisho wa siku anaona hata isiwe tabu. Baba yangu amesema yuko Dar es Salaam. Yeye Dar es Salaam anaiona kama pale nyumbani kwao. Mama yangu yuko Morogoro. Hii basi linaenda wapi? Dar es Salaam. Anaingia kwenye basi. Ndio hao mnaopokea hapa kwa Magufuli. Ukimuuliza anakuambia nimekaa na bibi, bibi mwenyewe ananipiga piga, anipi chakula, nimekuja kumtafuta baba. Lakini yote ukiangalia ni chanzo ni huku kwenye ndoa, na wengine sio, wala sio ndoa rasmi. Lakini hapo kwa kweli viongozi wangu wa dini tupaangalie vizuri sana. Tutakuja kulalamika na matokeo, lakini chanzo hatukifanyii kazi. Na mwenzake anayemtendea imeeleza wazi. Wewe kama ni mwanamume uliyekubali kufanyiwa kile kitendo cha kuingiliwa na mwanamume mwenzio, wewe umekubali, umeruhusu, ni kosa. Na wewe uliyemfanyia ni kosa. Labda kwetu sasa sisi tunaohusika na mambo ya sheria au viongozi nani, tuwaelimishe watu kwamba hili ni kosa na unafungwa. Nikiwa na maana kwamba hili kosa sio kwamba limeanza leo. Kama nilivyosema tangu awali, haya makosa yapo. Sema sasa labda na vyombo vya habari, utandawazi huu umekuwa vinaibuka, tunasikia sana. Na ndio maana ukiona sheria ilikuweko tangu mwanzo. Hicho kifungu sio kwamba kimewekwa juzi.
Sheria ilikuweko,
Ina maana nani zipo kupinga hicho kitu kutokana na pia mila na desturi za nchi yetu akiruhusu.
lakini
Lakini pamoja na sheria kali watu wamekuwa, maanake kuweka sheria ni jambo lingine na kuitekeleza ni swala lingine. Lakini pia kuna sheria ya ndoa ya mwaka 71. Hii nayo inakataza makosa ya unyanyasaji. Ukiangalia kifungu cha 66 inakataza mwanandoa yoyote kumpiga mwenzie kwa kosa lolote,
angalia kubaka. Sasa hivi kosa la kubaka ni miaka.
kwa sababu yoyote. Kwa hiyo sheria nayo inatukataza tusifanye hivi vitu. Kuna sheria ya mtoto inamwelezea mtoto haki zake nyingi tu ambazo anatakiwa apewe, na kuto kumpa ni kosa la jinai. Kuna sheria siku nilikuwa naipitia, kuna sheria mpaka la kumpa jina. Yaani usipompa jina mtoto wako ni kosa la jinai. Haki yake kupewa jina. Na jina mpe jina zuri. Ukimpa jina la ajabu ajabu unamnyanyasa kijinsia, atakuwa na ile ya kisaikolojia. Kuna majina siku hizi lakini naona yanapotea potea. Ndiyo yanaenda na matukio, mtu anaitwa Kaburi jamani. Unashangaa. Kaburi. Na historia anakuambia kwamba waliotangulia walikuwa wanakufa wanakufa wanakufa, kwa hiyo mama akasema huyu naye ni kaburi. Sasa mpaka umwambie mtu kwa nini anaitwa Kaburi. Sasa mwanao ndio anaenda sekondari. Kaburi Joni, kisaikolojia unamtocha. Kwa hiyo kuna sheria ambazo zinatulinda nyingi nyingi tu. Sheria za ardhi. Kiuchumi hiyo kwamba mtu amilikishwe. Kuna baadhi ya nani sheria, zamani ilikuwa mwanamke haruhusiwi kumiliki ardhi, lakini anapewa ili ajiinue kiuchumi. Kwa hiyo sheria ziko nyingi sana.